Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni na kumrithi aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega. Na mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase naye alimshinda mbunge wa Embakasi Kusini Babu Owino na kuchaguliwa kuwa naibu mwenyekiti. Aidha, viongozi hao waliahidi kufanya kazi bila kuwagawanya kwa misingi ya vyama, hasa kuhusu mambo ya bajeti. Na vilevile mtazamaji, mbunge mteule John Mbadi naye alichaguliwa mwenyekiti wa kamati ya uhasibu wa umma ambao ni PAC bila kupingwa, na atasaidiwa na Tindi Mwale ambaye ni mbunge wa Butere.
Especially to do with our economy, issues to do with debt, even though there's a committee that will be dealing with those matters, budget committee will be very key in ensuring that the deficits are bridged and to ensure that we serve this country.
The idea of also utilizing Article 223 to appropriate resources which have not been passed through Parliament, we want to urge them also to desist so that this Parliament is able to monitor the expenditure that we have been able to allocate.
We don't want to just repeat what the mistakes that have been done before of making incremental budgets. Incremental meaning you just pick up this department's budget and you just load in a percentage every year. We want to be meticulous. And the meticulous way of making a budget is that we are going to adopt zero-based budget where we are going to interrogate every taxpayer's money that will be going to various ministries or departments.